Ewana, karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo nimekuletea huyu mnyama ambaye nataka tumwangalie. Nimejitahidi kuangalia kwa lugha ya Kiswahili jina hili, nimeshindwa kulipata vizuri, ila kwa Kiingereza naitwa honey badger. Basi mnyama huyu ni moja kati ya wanyama wenye wivu sana hapa duniani. Chakula chake kikubwa ni asali. Yeye hupanda juu ya mizinga wa asali na kujambia mzinga huo. Baada ya ushuzi wake kuwa unatoa harufu, nyuki wote hulewa na yeye hupakua asali na kuanza kula. Mwili wake una ngozi ngumu sana kiasi hata nyuki akimuuma hakuna chochote kitakachotokea. Mnyama huyu ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Hutembea nyuma ya jike huku akiwa ameziba sehemu za siri zake za jike. Hata jani tu likigusa sehemu ya siri ya jike litararuliwa na kupokea kichapo cha hatari. Maana wivu wake ni kuwa jani litakuwa limefaidi utamu wa jike. Basi mnyama huyu anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita. Walina asali ndio waathirika wakubwa wa hasira za mnyama huyu. Anaweza kujambia mzinga akalala kidogo asali na kupeleka kwake. Mlina asali akifika na kupakua, mnyama huyu ana uwezo wa kufuatilia harufu ya aliyeiba asali yake mpaka nyumbani, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani na kumvamia mwizi wa asali yake. Ukizingatia milango ya vijijini ni imara, lakini watu wengi vijijini wameuawa kwa namna hii kutokana na mnyama huyu anafata miguu harufu ya mtu aliyemuibia asali. Ndio maana mnyama huyu mmoja kati ya fearless animals duniani huweza kuwakabili simba na chui zaidi ya mmoja na kuwashinda. Anasaidiwa na ngozi yake ngumu na kucha zake. Awapo katika hatari ya kushambuliwa, kukakamaa ngozi yake kuwa ngumu kama defensive mechanism yake. Kuna makabila ambayo waganga wa kienyeji hutumia mchanganyiko wa mnyama huyu kutengeneza limbwata. Yaani wamama huchukua dawa hiyo kuwawekea waume zao ili wawe na upendo wa mnyama kama wa mnyama huu. Wivu wa mnyama huyu hufanya awachukie sana binadamu wanaume. Ukiwa porini ukakutana na mnyama huyu akiwa na jike lake, jiandae kupata kibano. Huona wivu kuwa utamtamani jike, hivyo ukimbilia kumvamia mwanaume sehemu za siri, akiamini ndizo zitakazokupa jeuri ya kumtamani jike lake. Mnyama huyu hula nyoka aina yoyote. Ana sumu kali ambayo akimng'ata nyoka wa aina yoyote haponi. Ogopa sana kukutana na mnyama mwenye wivu kama huyu hapa. Basi nahitaji komenti yako na kuhusu mnyama huyu, uweze kuleta komenti yako na mambo zaidi mengi ambayo hatuyafahamu. Basi sina la ziada. Jina langu naitwa Jepson Paul. Asante kwa kunisikiliza. Naomba tu pamoja kusubscribe ili uweze kupata video nyingine nyingi zijazo.